Mwana SnS kwenye maisha yako siku zote utafutaji, kitu ambacho unaweza kuwa unakifanya maybe kinahusisha masuala ya talanta, nazungumzia masuala ya muziki, filamu, michezo na kadhalika, ama masuala ya taaluma, yani kufanya kazi kwenye kampuni ama taasisi fulani. Kuna vitu vitatu ambavyo tunaishi navyo ama tunavipitia ama inabidi tuvifanye ili kuweza kufanikiwa zaidi. To learn, unajifunza, ukijifunza unakuwa, ukikua unabadilika. You learn, you grow, you change. So hizi ni process ama levels ambazo kila mtu anapitia. Unaweza kawa ni fresh from the school, from the college, unafanya kazi fulani, hata kama unafahamu kile ambacho unaenda kukifanya, lakini kuna vitu ambavyo unapaswa kujifunza. Utajifunza namna ambavyo unatakiwa kuishi na watu ambao unafanya nao kazi, namna ambavyo unatakiwa kutekeleza vitu, lakini pia kukaa kwenye mfumo moja kwa moja, and sometimes kuwa na ufanisi juu ya kile kitu ambacho unakifanyia kazi moja kwa moja. Na inaweza si involve tu masuala ya taaluma, vitu mbalimbali. Unaweza sawa ukawa unajua kucheza mpira, lakini mpira kuna namna ambavyo ukiwa kwenye timu fulani basi watakuhitaji ukae kwenye mfumo fulani. Kuna vitu fulani ambavyo utapaswa kuvifanya, kuvifuata, na kuna vitu ambavyo watataka usivifanye. So ni learning process. Na ukisha learn, ukisha master, sasa unakuja kwenye stage ya pili ambayo ni kugrow. Lakini unapozungumzia swala la kujifunza, unajifunza kwa kutazama wenzako wanafanya nini. Ukishaona then naona unaiga kile ambacho unakifanya ama unafuata kile ambacho wenzako wanakifanya. Ukiachana hilo pia unakuja kwenye kitu cha pili, upande wa kujifunza hapo hapo. Unaweza ukajifunza kwa kufundishwa moja kwa moja, bana, sisi tunaenda hivi, tunafanya kitu hivi na hivi na hivi, inabidi ufuate ama ukae kwenye mfumo huu. Lakini kitu kingine ukiachana na kutazama, kufundishwa, ni kufanyia mazoezi kile kitu ambacho unapaswa kukimaster vizuri. So ukishatoka hapo ndio unakuja kwenye to grow. Unakuwa umekua, unakuwa mfanisi wa kazi. Ina build confidence, inatengeneza trust, iwe ni sehemu yoyote. So hapa pia tunaweza tukasema unapata experience, yani kwamba wewe hapa unaweza ukamfundisha mtu, unaweza ukafanya kazi kwa ufanisi, taasisi ama watu fulani, management ambao unafanya nao kazi kakuamini kwenye kitu fulani na kukupa mamlaka kuendesha malaa. Lakini ukiachana ku grow, stage ya tatu sio kila mtu ambao anaifikia, lakini wengi wanagusa hapa. Unajifunza, unakuwa, then una push life. Unajua utafanya hiki mwisho wa mwezi utatengeneza pesa yako, ama kuna namna ambavyo unajua una operate system kuendana na life yako. Lakini kuna hiki kitu cha tatu tunaita change, to change. Ukishakuwa unaweza ka change. Ku change ni sehemu ambayo tunasema una take risk. Maybe umefanya kazi kwenye kampuni fulani, ni masuala ya kibiashara, unafahamu sasa, umejifunza ni namna gani ambavyo bidhaa mnaitayarisha, management inafanya vipi kazi, masoko mnapush vipi ama mnatafuta vipi wateja, kiasi gani cha fedha ambacho mnaingiza, namna gani ya kuepuka hasara, namna gani ya kutengeneza faida. So hivi ni vitu ambavyo unakuwa umejifunza. Ukishajifunza, ukimaster, unakuwa umekua. Lakini ukisema ufanye mabadiliko sasa ni kuwa ni wewe maybe kutaka kufanya challenge, unataka na wewe sasa kuwa na kampuni yako. Hivi vitu vyote ushajifunza, so unapokuja kwenye change, hii ni stage ya mwisho, yani kuwa unataka nawe kuwa kwenye top level. So kwenye change unaweza ukafanya kitu chochote kama hivyo nimekwambia, unataka kuinvest, so unataka kuweka fedha, utajua namna gani ambavyo utaajiri watu, lakini pia utaangalia madhaifu ambayo umekwisha kujifunza, uliona. Yani siku zote kwenye masuala ya kazi kuna kitu huwa tunasema una listen, una obey, unafuata kile ambacho umeagizwa, lakini kuna vitu sometimes unaweza kuona hiki ni kitu ambacho hakiko sawa, so unataka nikiweka katika namna yangu kwenye kuchange. Inapokuja kufanya kitu wewe mwenyewe moja kwa moja, sasa inakuwa ni rahisi zaidi. Na sometimes kwa nini watu wanakuja kwenye ile level ya mwisho ambao sio kila mtu anaifikia, ni ile unaona kumbe kuna namna naweza nikanufaika zaidi ukiachana kile ambacho nilikuwa nakifanya kwenye ile level ya pili. So hivi ndivyo vitu vitatu ambavyo nimekuzungumzia ama nimekuambia kwenye maisha yako ambavyo vinagusa moja kwa moja. Vitu hivi vitatu kwenye masuala ya burudani ya muziki, naweza nikasema waipo wasanii wanajifunza, wasanii wanapata nafasi, wanapata deals kwenye record label, wanapush muziki, wanafahamu, wanajifunza namna gani ambavyo Muziki unatengeneza fedha, muziki una faida zake, muziki una deals zake, brands na kadhalika, and then baada ya hapo unakuta alikuwa chini ya record label, baada ya muda mfupi ama baada ya muda fulani anakuja na lebo yake, anawasaini wasanii na anaifanya biashara ya muziki moja kwa moja. Washa kujiuliza ni kwa nini asilimia kubwa wasanii ambao walikuwa chini ya record label baada ya muda fulani na wanakuja na lebo zao, either lebo hizo zinakuwa chini ya lebo ambazo nao pia bado wanafanya nazo kazi, ama mtu anaamua ku departure na kuja na lebo yake mwenyewe na ku stand aside, lakini pia kuingia partnership na makampuni makubwa ya kimuziki ambayo mwanzo alikuwa chini ya msanii fulani ama alikuwa chini ya lebo fulani, alikuwa amekwisha kuyapitia mambo. So msanii anajifunza how to master music business, how to handle kila kitu, anakuwa by then anakuwa kimuziki, anatengeneza brand, anatengeneza nguvu ya jina, uwezo, trust kwa mashabiki wa muziki, and then baada ya hapo sasa anakuja kwenye kitu tunaita change, anabadilika na yeye anaamua sasa kuja na lebo yake ya kimuziki na kufanya muziki vile ambavyo anahitaji kulingana na soko ambalo anakuwa ameliona kupitia wasanii ambao ana own. Kwa nchini Marekani, Lil Wayne alikuwa chini ya Birdman, Cash Money, Iki Own, Young Money, and yeye pia akawa na wasanii wake. Unaweza kuona Meek Mill alikuwa chini ya Rick Ross, Maybach Music, amekuja na Dream Chaser. Kanye West ana Good Music, Puff Daddy ana Bad Boy Records, Jay-Z unaona ana record label yake. Asilimia kubwa tona ya wasanii, sehemu pekee ambao wanakimbilia pia upande wa muziki ni kuwekeza kwenye lebo, ukiachana na maisha nje ya muziki kama hizo masuala ya fashion na deals zingine ambazo wanaingia kama sehemu ya kutengeneza pesa zaidi. Sasa nimekutajia hao ni wasanii kwa nchini Marekani kwa uchache ambao wameweza kunufaika kupitia wao kuwa chini ya wasanii maybe au chini ya lebo fulani, and then baada ya hapo waka learn the process jinsi ambavyo nao wanaweza kufanya kitu, na baada ya hapo pia wakaja kufanya kitu kwa na lebo ambazo zina mafanikio. Drake alikuwa chini ya Young Money and Ovo. I mean Young Money pia ilikuwa iki run kazi za kimuziki za Nicki Minaj, nao pia na lebo, unaweza kuona. So hiyo ni kwa nchini Marekani. Tukirudi kwa hapa Afrika, tunafahamu Davido ana DMW, Davido Music Worldwide. Wizkid ana Starboy. Olamide ana YBNL. Bank W ana EME. Burna Boy ana Starship Entertainment. Kwa East Africa nitaizungumzia record label ya Diamond Platnumz ambayo ni Diamond WCB. So hizi ni record label za kimuziki ambazo zimekuwa owned na wasanii. Hizi ni kwa hapa Africa na hiki ndicho kitu ambacho nataka kukizungumzia hapo. Ukizitazama majina ya wasanii ambao wana run his record label ni makubwa: Davido, Wizkid, Olamide, Bank W, Burna Boy, Diamond, and maybe kuna wasanii wengine ambao nimewasahau, lakini nitagusia hapa hawa ambao unaweza kusema in some ways wana impact kwa hiki ambacho umeweza kukifanya. Unakuta msanii ana run record label ambayo ina wasanii zaidi ya watatu mpaka wanne ambao nao pia kwa nafasi yao wameweza kuzipiga hatua, lakini nitataka kukwambia kwa experience wa muziki wa Africa, impact ama advantage ya wasanii ambao wameweza kupata nafasi ya kuwa sign na wasanii husika, lakini pia madhara, kwa sababu ukizitazama hizi record label, nikikwambia kwa haraka haraka, taja wasanii watatu watatu ama wanne ambao umefahamu chini ya hizi label ambazo zimesainiwa ama zimewasign wakiwa chini ya wasanii wenye majina makubwa kwa hapa Afrika, utapata kigugumizi kidogo. So Davido Music Worldwide, kuna Starboy, hii ni Yahoo Boy, No Laptop Nation, hii ni Empowerment Entertainment, hii ni Starship, okay, ni Wasafi Classic Baby. Majina ya kimuziki ambayo ina maana zake. Sasa lebo ya kimuziki, msanii kuwa na lebo ya kimuziki, so naweza nikasema sio kitu cha kitoto. Kwanza mpaka kumuona msanii ana own record label inabidi umheshimu. Ni kwa nini kwanza umheshimu? Kwa sababu ametake risk, lakini sio hivyo, ameona ni opportunity. Ndio maana siku zote wanakuambia mtu anapopata nafasi anajifunza, anakuwa, anaamua kuitumia nafasi ya kuwa kumbe na mimi naweza nikatengeneza kitu kama hiki. So ni kitu kikubwa sana. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwazungumzia wasanii husika kupitia muziki wao, lakini kwa uchache kidogo tumekuwa tukiwazungumzia upande wa hizi record labels ambazo wamekuwa wakiziona. Unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana wa record labels za kimuziki ambazo zinamilikiwa na wasanii kwa nchini Marekani, na hatua kubwa ambayo wasanii chini ya hizo record label wameweza kuzipiga tofauti na record label za hapa Afrika za wasanii ambao wana run ama wana own wasanii husika. Siku zote upande wa muziki kuna kitu tunasema ni chain. Unaweza ukaamua u break through kama independent artist ama upate linki ya kuassign kwenye record label, iwe ni ya msanii ama kampuni tu, mtu fulani ana experience ya muziki ama ana exposure ya muziki, kaamua ku take opportunity ku run and then pia ukaingia kuweza kupata push kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So the chain ambayo ina involve msanii, hapa kuna label, alafu hapo kuna distributors. Distributors ndio watu ambao wanazungumza na mashabiki moja kwa moja, wao ndio ambao wanazisogeza kazi ya kimuziki kwa mashabiki. So tuna msanii. Msanii ni mtu ambaye kazi yake ni kuingia studio kutayarisha kazi ya kimuziki kulingana na nafasi ama muda ambao anakuwa amepewa ya kuwa wewe baada ya muda fulani utakuwa unatakiwa kutupatia kazi mpya. Then record label wanazipitia, wanaziangalia ni ipi ambayo ipate push, ni ipi ambayo to shoot video and kwa muda gani tutoe EP ama album, ni muda gani tufanye tour na kadhalika. Ama pale ambapo wanaachia EP, ngoma moja ama album, distributors kazi yao ni kuzifikisha kwa mashabiki kupitia streaming services. Sasa msanii role yake ndo hivyo, kuingia studio, lakini pia kuingia location pale anapohitajika. And record label, role ya record label, label ya kimuziki ambayo msanii anahusu moja kwa moja. Kama nilivyokuambia, anaanza msanii na kuja label na kuja distributors, lakini upande wa mafanikio huwa distributors wanapokuwa wameingiza hela zinakuja moja kwa moja kwenye label ya kimuziki, and label ya kimuziki inakaa katikati. Baada ya label ndipo msanii anapata chake, yani kwamba pesa inaingia hapa, inaingia kwenye label, then label inakata kiasi chake, kiasi kinachosalia kinakuja hapo kwa msanii husika. And role ya label kwa msanii ni kuhusu kwa kuhakikisha wanalipia ama cost za recording, cost za promotion, cost za marketing, cost za corporate, cost za tour na kadhalika. Record label ndio inahusu moja kwa moja kwa msanii husika. And that's why huwa unaona sasa pale ambapo msanii ametoa album, ametoa kazi ama amefanya show, kuna asilimia ambazo inabidi label iweze kufaidika zaidi and then msanii aweze kufuatia. Sasa uzuri wa distributors huwa wanakata kiasi kichache sana cha fedha and then makubaliano sasa ya msanii na label ndipo ambapo wanafikia. Ndio maana unaona kuna ile equal share kati ya label pamoja na msanii. Utaona huku kuna mwingine anapata asilimia 30, label inapata asilimia zinazosalia maybe 70 ama 60 kwa 40 ama 80 kwa 20. Yani label ni lazima iwe juu kwa msanii, siku zote huwa iko hivyo. Sasa label huwa inahusika kwenye vitu vingine. Ukiachana hivyo ambavyo nimekuambia, kuna kitu tunaita artist advance, kuna kitu tunakiita recoupable cost, na kuna kitu tunakiita commitment risk.
Ukiachana yale yote ambayo nimekuambia kwamba record label inahusika masuala ya promotion, kulipia cost za kurekodi, kushuti, masuala ya marketing, kulipia cost za corporate, tour na kadhalika. Label inapomsign msanii kuna kitu tunakiita artist advance, and that's why unaona msanii kapata gig, sio ka sign na record label fulani, kapewa gari, kapewa nyumba, kuna kiasi cha mwanzo cha fedha ambacho unakuwa umepatiwa, hiyo ni kama semi investment na masuala ya brand. Lakini hicho ndicho kitu ambacho tunakiita artist advance. Hii ni prepayment pale ambapo tayari sasa umekwisha kusign WINO kwa ajili ya kuanza kufanya kazi kwa chini ya lebo ya kimuziki ya pamoja. Baada hapo kuna kitu tunakiita recoupable cost. Cost hizi ndo zinakuja kwenye ile masuala sasa, cost zote ambazo wanazicover kama record label kwa msanii husika, masuala ya shows, masuala ya kurekodi, masuala ya kushoot videos, cost zote ambazo zinamuinvolve msanii. Hii ndo tunaita recoupable cost ambazo wakishawekeza sasa, then kwenye return maybe wameweka nguvu kubwa sana, wamewekeza dola 5,000 ama dola 10,000 kwa ajili ya album ama EP kwenye kile kitu ambacho msanii alikuwa kikihitaji ama wao walikuwa wanakihitaji kupitia msanii fulani. Baada ya hapo kiasi cha fedha ambacho kinaingia sasa, wataangalia wamewekeza dola 5,000, si ndio? Kiasi kinapoingia wanakata kwanza ile dola 5,000 ambao wao wameingia, yani waliwekeza kwa msanii husika, and then kiasi ambacho kinasalia sasa ndipo msanii anapata share yake. So unaweza kuona hii ndio kitu ambacho tunaita recoupable cost. Ukisha na masuala haya sasa, investment plus return kwa husika, kuna hii kitu tunaita commitment release. Commitment release ni mjumuisho wa vitu vyote ama nguvu nzima ambayo record label inakuwa inahusika moja kwa moja ama ina involve kwa msanii, yani kwamba maybe per year msanii atachia kazi ngapi, maybe kila baada ya mwezi ama miezi miwili atachia kazi mbili. So wanakupangia utawekeza kwa muda, amini kazi hizo zitayarisha kwa muda gani na malipo na kila kitu ambacho msanii atatakiwa upande wa masuala ya fedha, promotions na kila kitu ambacho wanakuwa wamekipigia kwa muda fulani, lakini pia kulingana na makubaliano kati ya msanii na lebo na muda, lakini pia masuala yote ambayo yanakuwa yanahusisha au upande wa muziki katika kipindi chote ambacho unakuwa umefanya kazi. So hivyo ndivyo vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu, ni vitu muhimu sana kwa msanii yoyote ambaye anafanya kazi. And that's why wanashangaa pale ambapo msanii baada ya muda mfupi tu unakata tamaa, lakini unakuwa watakuwa ujifunze mambo mengi sana kabla ya kusign, lakini pia ufahamu madhara gani ambayo ama vitu gani ambavyo utapitia pale ambapo unakuwa umepata record deal kama hivyo. So nimekupa mwanga uangalie kile ambacho kinahusiana na masuala ya record label, lakini pia msanii husika. Na tunarudi sasa kwenye kile ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia hapa. Nimekuambia unajifunza, unakuwa, then baada ya hapo sasa na wewe pia unachukua nafasi ya kutake risk kama ambavyo msanii Davido na DMW, lakini before hapo alikuwa yuko chini ya HKN ka record label ambayo sawa yako kiongozi, lakini kwa ni kama ni partnership ya pamoja na ndugu zake. So alivyotoka huko akaja na DMW, ni kwamba alijifunza akakua, then akaamua kuchange. Okay, upande wa Wizkid alikuwa EME ya Bank tangu mwaka 2009 huko mpaka mwaka 2012 akaamua naye kuja na Starboy. Msanii gani mwingine hapa? Burna Boy na Starship, sawa, Starship amekuja direct. Ukimwangalia Olamide kupitia YBNL. YBNL before hiyo kwenye hasu zake za kimuziki alikuwa chini ya Bakasa. So alipata funzo, akaona ni kuna opportunity kubwa sana kuanzisha record label na kuwapush wasanii wengine, kuwapa nafasi kwa na marriage kubwa za kimuziki, lakini kutengeneza pesa na kujinufaisha zaidi kama ilivyokuwa wasanii wa nchini Marekani ambavyo tumekwisha kuzoea. Sasa kama nilivyokuambia, kuna hizi record label, ukitazama ukubwa majina ya wasanii na kile ambacho wanatupatia kupitia wasanii ambao wako chini yao, kuna utofauti mkubwa sana. And nataka kidogo nizungumzie record label ya YBNL ya Olamide. Olamide Amekuwa kwenye game la kimuziki kwa nchini Nigeria kwa muda mrefu sana. Hii inaitwa Yahoo Boy No Laptop Nation, YBNL Nation. Amepata experience ya kuwasign chini ya Bakasa. Baada ya hapo amekuja na hii, na ni record label ambayo ina umri wa miaka 11. Ilianzishwa mwaka 2012. So sustainment ya hii label ni kubwa sana, na naweza nikasema ni lebo ya kimuziki ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kuwatoa wasanii ambao wengi kupitia YBNL wamekuwa wamepiga hatua kubwa sana za kimuziki kwa kufanya vizuri kwenye soko la kimuziki la Nigeria na nje ya Nigeria. Sustainment ya record label hii imekuwa ni kubwa sana, ina muda mrefu, miaka 11 sio kitoto, lakini ni lebo ya kimuziki ya msanii kutokea Afrika ambayo wasanii wengi wamepita hapa. Ni wasanii zaidi ya 17. Miongoni mwa wasanii ambao wana majina makubwa wamepita chini ya YBNL ya Olamide. Olamide akiwa kama msanii, lakini pia akifanya biashara ya muziki kwa kuwekeza kwa wasanii wengine ni Adekunle Gold, Adekunle AG, Adekunle Gold. Kuna Lil Kesh, kuna Lil Kesh, kuna Fireboy, Fireboy DML na kuna Asake. Asake. Current artist kwa sasa kupitia YBNL ni Olamide, Fireboy, kuna Asake na wasanii wengine ambao na majina madogo ambao nimeona sio muhimu sana kukwambia hapa, lakini nataka nimekuletea majina ambayo kwako ni familia. Nilichokuwa nimekuambia katika kipindi chote cha miaka 11 ni wasanii zaidi ya 17 wameweza kupita hapa. Wengine ambao wamefanya vizuri kwenye soko la muziki wa Nigeria, lakini hawa ambao nimekutajia hapa ni wale ambao penetration yao ya kimuziki nje ya Nigeria imekuwa ni kubwa sana. Hakuna mtu ambaye mfahamu Lil Kesh, hakuna mtu ambaye mfahamu Adekunle Gold. Maisha ya kimuziki penetration yake ilianzia hapo YBNL. Sasa hivi habari ya Fireboy DML kila mmoja anaifahamu, habari ya Asake kila mmoja anaifahamu. Na kwangu mimi naweza nikasema ni lebo ya kimuziki ambayo imewin vitu vikubwa sana. Kwanza, brand. YBNL, kama usipoambiwa kuwa ni record label ambayo iko owned na msanii, basi hauwezi ukafahamu kabisa kama ni lebo ya msanii. YBNL ni lebo ya kimuziki ambayo inatembea bila msukumo wa msanii, yani kwamba mimi ni msanii mkubwa, nina record label yangu ya kimuziki inaitwa YBNL. So kutengeneza urahisi ya wasanii ambao wapo chini ya lebo ya kimuziki kuweza kupiga hatua ama kuwa bridge kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni msanii kupitia talanta, msanii kupitia uwekezaji na mambo ambayo nimekutajia ambayo yanafanyika moja kwa moja kwenye biashara ya muziki, ndio ambayo yameweza kuplay role kubwa kuweza kuwafahamu wasanii ambao nimekutajia hapo kama Asake, Fireboy, Adekunle ambaye naye sasa hivi hayupo, Lil Kesh ambaye naye sasa hivi hayupo, na wasanii wengine ambao nimekutengenezea kwenye mjumuisho wa wasanii 17 ambao wamekuwepo hapa. Ni kwa nini Olamide ameweza kuwin hii kitu ukilinganisha na wasanii wengine? Aliamini katika biashara ya muziki. Kwanza, Olamide yupo kwenye game kwa muda mrefu sana. Amefanya vizuri kwa kiasi chake. Afrika inamtambua kama rapper, lakini pia kuna muda kama kuswitch kwenda kwenye Afrobeat moja kwa moja kutafuta tu ladha za kimuziki, kuongeza mashabiki na kutengeneza pesa. Lakini umeona kuna muda itafikia utachoka. Lakini kama umekwisha kuwekeza kwenye muziki, basi ni rahisi wewe kuendelea kuzitengeneza fedha, and that's why ni rahisi sana kusema kuwa Olamide ni msanii ambaye anaheshimika nchini Nigeria kutokana na legacy ambayo ametengeneza. Ana impact kubwa sana kwa kutoa majina makubwa wasanii ambao from the scratch tulikuwa tufahamu, amewekeza kwenye talanta, amewekeza kama mwekezaji wa muziki, kapa push kubwa, and pale ambapo alitaka kutoka kwa nafasi na kutokuwa na kinyongo kabisa. So ni lebo ambayo sustainment yake ni kubwa, majina ya wasanii ambao wametoka hapa ni makubwa, mafanikio ambayo wanao wasanii ambao wapo chini ya hii lebo ni kubwa. Yani uweze ukafanya comparison na record label ambayo iko chini ya msanii ikiwaona wasanii ina margin kubwa ukilinganisha na lebo hii ya YBNL ya Olamide.
Vitu ambavyo naweza kusema ni kwa nini Olamide ana impact kubwa sana kwenye muziki wa Nigeria. Kwa sababu ukizungumzia nyakati kwenye miaka 11 muziki wa Nigeria umekuwa na nyakati tofauti tofauti. Na huyu jamaa ambacho ameweza kukiwin ni kuhakikisha kuwa anakuwa na wasanii ambao wanaendana na era ya muziki husika katika wakati husika. Kwa mfano kwa sasa hivi ukiangalia watu kama Fireboy DML, ukimwangalia Asake, Asake amekuja na ladha ya muziki ambayo Olamide chini ya YBNL ameamini kabisa ndio ladha ya kimuziki ambayo haipo kwenye game, so ameipa nafasi, imeweza kumtengenezea utofauti, urahisi wa kuzingatiwa kwenye soko la muziki nje ya Nigeria, Africa na hata kiulimwengu kiujumla. And that's why kwenye top 5 ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana Afrika na nje ya Afrika, Asake pia yupo na ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye digital platforms, kitu ambacho Olamide alikizingatia. Yaani uwezo ukaona msanii yupo chini ya YBNL yuko vile vile, nyakati zinabadilika, habadiliki, ama wasanii ambao wanakuwa nao basi na kutokana na mahitaji yake. Hapana, mahitaji pia ya muda na kile ambacho wanakihitaji wasanii ama mashabiki wa muziki moja kwa moja. So ni mafanikio makubwa sana ya Olamide na YBNL. Kuna mambo mengi tu ya kumzungumzia msanii huyu, lakini ngoja nikwambie kitu kingine. Ukiangalia wasanii ambao wapo chini ya Olamide, YBNL, wakizungumzia masuala ya fan base, wakizungumzia masuala ya deals, shows, vitu ambavyo watu tunavizingatia kwa msanii yoyote. Hii ni lebo ambayo ina mafanikio makubwa sana. Fan base ya msanii yoyote ambaye yupo chini ya YBNL kwa sasa ambaye anafanya vizuri ni kubwa sana kwenye soko la kidunia. Deals ambazo wanazitengeneza kupitia muziki na nje ya muziki ni kubwa. Shows ambazo hawa jamaa wanazifanya ni kubwa. And tangu mwanzo nilivyokuambia, sio wasanii ambao wanafanya vizuri kwa jina la msanii ambaye ana own ama kwa record label ambayo msanii anai own. Hapana. Ni mtu ambaye ameamua kukaa nyuma, lakini kutoa push moja kwa moja kuhakikisha wasanii hao wanakuwa kubwa, kutokuwa limited, yani wako limited na financial muscles ya msanii husika. Unajua siku zote, kwa nini naweza nikakupatia kuna utofauti mkubwa sana kati ya lebo hii na lebo zingine kama Davido, lebo ya Burna Boy ama lebo ya Wizkid. Msanii anapokuwa na jina kubwa, ana run business ya kuwa na lebo ya kimuziki, ana wasanii zaidi ya watatu ama wanne, inamuia vigumu sana kuwapa gap. Yani maybe apumzike, achukue miezi mitatu mpaka minne, atoe push kuhakikisha anasimamia kazi za kimuziki za wasanii wake, promotion na kadhalika, licha ya kuwa kunakuwa kuna management, lakini naye pia anahitaji kuvuka. Yani unajua kuna ushindani mkubwa sana. Wizkid utaona akitoka kwenye hatua ya Made in Lagos, kuna More Love Less Ego, kuna kuandaa album, kuna ushindani mkubwa sana. Kila mwaka hakikisha anaingia kwenye Recording Academy categories za Grammy, anatakiwa apige shows ambazo ni za kwake na zile ambazo yuko booked, anatafuta gigs kubwa, kushiriki kwenye matamasha makubwa kila mwaka, anahitaji nafasi ambayo ameipata kuweza kuitumia. Unadhani nguvu ya hawa wasanii wapo chini yake wataweza kutoboa lini? Lakini awe na mileage kubwa kimuziki kukufikia, yani ile same level. Tunafahamu sawa, Davido ana roho nzuri, kuna wasanii wake, si kuna Dremo, kuna Peruz, Mayo Kenya alikuwa hapa akatoka. Na wasanii ambao kidogo hapa Afrika wamejitahidi kuweza kuzingatiwa. Tena huyu jamaa ambacho ameweza kumix ni kuwa ana wasanii rap na waimbaji, and now kwenye album yake Timeless ameongeza wasanii wengine wawili, lakini unaweza ukaangalia ni kwa nini ile nguvu ameshindwa kuwa nao, licha kuwa ni msanii ambaye ni rahisi sana kufikika, ni rahisi kutoa mashavu kwa msanii yote nje ya record label yake, lakini penetration yake imekuwa ni nguvu, ni ndogo. Ukiachana hilo, hakuna mtu ambaye huwa anafahamu maybe msanii Burna Boy ana record label. Huyu jamaa yupo chini ya Atlantic Records, ndio sehemu ambayo ameweka nguvu kubwa sana kimuziki, lakini Starship Entertainment ni record label yake. Nisi yule dada yake yuko chini ya lebo. Buju mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 alikuwa chini ya hii Starship ya Burna Boy. Baada ya mwaka mmoja tu akaamua kutemana nayo.
Lakini unaweza ukaniambia unaifahamu kazi gani ya kimuziki ya Nissi? Unaweza ukaniambia wasanii kwenye current artist wa sasa amebaki yeye na Nissi ambaye ni dada yake. Kulikuwa kuna wasanii kama wanne ambao walianza nao mwaka 2020 ilipoanza kufanya kazi rasmi, licha kuwa alianza kuilaunch tangu mwaka 2015. Unaweza kuona kabisa nguvu ya wasanii ambao wapo chini ya wasanii wa Afrika wenye majina makubwa, penetration yao ni ndogo, and that's why naweza nikasema lebo kama Davido, lebo ya Wizkid, lebo ya Burna Boy, wasanii wao kuweza kupata nafasi na sisi kuweka kwenye rank ya ushindani wa juu, maybe kwenye soko la kimataifa zaidi, ni ngumu, licha ya kuwa yani ni ngumu kupata comparison juu ya kile ambacho wao wanacho. Kwa East Africa hapa nchini Tanzania naweza nikasema tumejitahidi kidogo. Ukifanya WCB ilipoanza na ilipo imetoa majina makubwa, si kuna Rayvanny, kuna Harmonize. Hawa ni wasanii ambao kwa sasa hapo kwenye lebo ya kimuziki. Diamond Platnumz jina lake ni kubwa kwa Afrika, anaweza kufanya chochote kwenye muziki, lakini kupitia wasanii kama ambao walikuwa chini ya hii record label, kila mmoja sasa hivi na rank yake kimuziki ambayo in some ways ukifanya comparison na wasanii wa West Africa kwa nchini Nigeria ambao nimekutajia hapo, unaweza kuona kabisa kuna utofauti mkubwa sana, kuna gap kubwa sana, kuna gap kubwa sana upande wa fan base, uwezo, muziki, heads, lichokuwa kinachotubeba zaidi kwa wasanii kama Zuchu, Mbosso ni kuwa fan base ya Afrika Mashariki ni kubwa. Yani sisi wasanii wa nchini Tanzania fan base yetu kwa upande wetu wa Afrika Mashariki ni kubwa sana. That's why naweza kusema imekuwa ni rahisi sana kuweza kuwapa mamlaka, lakini hata ushiriki wa gigs mbalimbali kwenye tuzo kubwa, ushiriki wa baadhi ya matamasha, ukiangalia wasanii hawa sasa hivi kila mmoja na maisha yake, lakini ukisema ufanye comparison ya WCB wasanii ambao walikuwepo na wasanii ambao wapo kwa sasa hivi, ufanye comparison na wasanii wa Burna Boy, wasanii wa Wizkid, wasanii wa Davido, bado utaona kabisa in some ways kuna hatua kubwa ambayo nahisi kuna gap ambalo tumeweza kulipata, hatulitumii vizuri au ndio uwezo wetu ambapo umefikia, lakini kuna cha kujifunza kuwa bado kuna sintofahamu ya lebo ambazo zinawamiliki wasanii husika. Yani ni lebo ya msanii, lakini kwa nini sasa wasanii ambapo chini ya msanii hawapigi hatua hapo kwenye ushindani, hata kutoa hits? Yani una leo Terry msanii wa Starboy ya Wizkid, usikie kuna hit ambayo imefanya vizuri, lakini kuna mtu anaitwa Don Jazzy ana lebo yake, msanii anaitwa Bayani katoa EP, kazi kadhaa, moja tu imetembea ta ta ta, kapiga show Tanzania, Afrika Mashariki, yani katokea na kitu kibaya sasa kwenye soko la muziki wa Nigeria. Msanii yote ambaye ukiona anafanya kazi ya kimuziki yupo chini ya lebo kubwa ya kimuziki, kitu cha kwanza ambacho huwa wanakifikiria ni kumtoa nje. Yani kazi ya kimuziki ifanye vizuri local, eneo Nigeria kwanza waweze kumtambua, afu baada ya hapo kazi hiyo itoke ifanye vizuri kimataifa. Ndio maana unaona ni rahisi sana. Ayra Starr amekuja juzi, lakini tayari Afrika Mashariki amekwisha kuhusu kwa kutumbuiza kwenye maeneo kadhaa, na hivi karibuni anakuja Tanzania. Ni rahisi kwa msanii kumuona ametambulishwa tu, ametoa EP ama akatoa kazi mbili tatu, kupata gigs ya kufanya vizuri kwenye matamasha mbalimbali Afrika na hata nje ya Afrika, na sometimes kutoa hits ambazo zinawavutia wasanii ambao wana majina makubwa kwa nchini Marekani, kushawishika kuhusu kwenye remix na kuzipa mileage kubwa sana kazi hizo za kimuziki. So kuna cha kujifunza hapa. Sometimes mimi nilikuwa najifikiria kitu kimoja, maybe wasanii wenye majina makubwa wanaamua kuanzisha lebo kama ngao, yani kuwa ni rahisi kutengeneza gigs, ni rahisi kutengeneza endorsement deals, ni rahisi kuingia partnership na makampuni mengine makubwa ya kimuziki, kwa sababu kuna deals ambazo huwezi ukaingia na haya makampuni ya our distributors ama music company kama UMG, I mean Universal ama Sony au kadhalika. Ni Na subsidiaries za Warner Music na kadhalika, kutokana kuwa na kutaka kwanza uwe na lebo ya kimuziki, uangalie how unaweza, yani how wanaweza kufanya kazi na wewe, lakini ni moja ya kitu kikubwa ambacho wanakizingatia, kwa sababu wao ambacho wanaamini siku zote msanii ni taasisi. So maybe msanii anakuwa na roho hiyo, yani kuwa okay, mimi nitakuwa na wasanii, naweza nikaweka nguvu kubwa akafanya vizuri local. Unakuta Dremo anazingatiwa maybe sana Nigeria, msanii fulani sio Nisi, sawa, anafahamika Nigeria, lakini kuona ile kwamba mtu anaweza akatoka ile push kupata nje inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana naweza nikasema kwa record label ya msanii Diamond Platnumz, kwa hii hatua ameweza kujitahidi pakubwa sana kwa wasanii ambao walikuwa ndani na wasanii ambao yuko nao kwa sasa hivi, na hata wasanii ambao walikuwa ndani wakatoka, the way ambavyo wanajitahidi kuweza kuendelea kulimaster soko na kukaa kwenye ile level ya kimataifa zaidi. Raha ya majina makubwa Burna Boy, Wizkid, Davido, Diamond Platnumz, Olamide, D'banj na wasanii wengine ambao wana record label, kutokana na kwamba we fanbase yako ni international, so hata wasanii ambao utakuwa nao basi kama hawezi kuzipiga hatua ambazo unaweza, yani wewe umezifikia hata nusu yake, basi hiki ni kitu kigumu. Kwa nini? Kuna masuala ya cost, kuna masuala ya ushindani, kuna masuala nini, fear na hata ubinafsi. Unakuta msanii ana limitation ya uwekezaji kwa msanii wake, yaani kuwa unahitaji video iwe na ushoot na director fulani, ukiamini ya kuwa itakupa push, yani kwamba inaweza ikasogea zaidi, so investment yake inatakiwa kuwa kubwa, lakini limitation inakuja kwa kuwa unafanya kazi chini ya msanii, so yeye hataki kufanya hizo mambo, atakwambia utafanya kitu fulani, na siku zote una listen, una obey, unafuata kile kitu ambacho umeelekezwa. Aishi hapo. Sometimes anaweza kaa na ile fear kuwa unaweza kuwa mkali zaidi yake, ama ukafahamika ukaanza kupata zile gigs ambazo huenda ikawa ni ngumu kuzifikia, and sometimes maybe makampuni yakakubali wewe msanii ambaye uko chini ya msanii ambaye yeye hata hajazifikia hizo hatua na kadhalika. So maybe ni vitu ambavyo kwa wasanii wa Afrika pia wanaweza kujifunza kitu lichokuwa huenda ikawa sio hivi. Sometimes tu ni aina ya wasanii ambao wanafanya kazi na wasanii husika kutokuzitumia nafasi kwa ukubwa moja kwa moja, yani kuwa mimi nafanya kazi chini ya Starboy, ni record label ya Wizkid L, so natakiwa ni push, natakiwa nifanye kazi, nitoe hits, natakiwa nihakikishe uwekezaji ambao nawekewa kwa nafasi yangu nafanya vizuri zaidi na kadhalika, lakini ni vitu ambavyo hatuvioni kabisa kwa muda mrefu. And ndio maana nimekwambia, ukiniambia mimi nizi rank record labels za kimuziki ambazo ni za wasanii zinafanya vizuri, nitakwambia YBNL ya Olamide naipa nafasi ya kwanza, WCB ya Diamond naipa nafasi ya pili, then maybe DMW ya Davido naipa nafasi ya tatu, Starboy ya Wizkid nitaipa nafasi ya nne. Sasa hizi zingine hata labda kuziweka tu na ni majina, kwa sababu hata wasanii wengine wasanii wenyewe wa kwenye lebo husika huwezi kufahamu, kama Starship ya Burna Boy, nimekuambia hapo Eunice dada yake ambaye naye pia kwenye soko la kimuziki sio hivyo. Somehow Starboy ya Wizkid, kuna kina Terry ambao kidogo kuna zile kazi za ushirikiano, yani kama Soko na zile zingine ambazo walizitoa kama solo ambazo zilifanya vizuri na kadhalika. Lakini pia hata DMW wasanii ambao nimekutajia hapo kidogo wameweza kufahamika, licha kuwa tuioni ile nguvu, na kuna madogo ambao wanakuja kwa sasa hivi wanafanya vizuri bara, yani wanakimbiza mbaya mbovu sana kwenye muziki. Lakini hawa jamaa sijui wanafikiria nini, kwa sababu kwenye soko la kimuziki ukitaka kukaa kiushindani zaidi, licha kwamba unapiga hatua, lakini pia wale ambao wako chini yako pia hakikisha wanapiga hatua zaidi, kuonesha kuwa una impact sio kama msanii, lakini pia kama mwekezaji kwenye biashara ya kimuziki moja kwa moja. So YBNL nafasi ya kwanza, WCB ya pili, DMW ya tatu, ya nne ni Starboy na tano ni Starship. Na imani kubwa sana light kama hizi record labels hapa Afrika, wasanii watatu watatu ama wanne wanne tu Wangekuwa wametoka, yani merge za kimuziki ni kubwa kutokana kuwa wapo kwa wasanii ambao wanakimbiza pakubwa sana. Ingekuwa ni kitu easy, yani muziki wa Afrobeat ama muziki wa Afrika ungekuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunao kwa sasa hivi. Kuna wasanii ambao sometimes huwa wanaamini ya kuwa sio lazima kuwa na record label, unaweza ukapush vitu independent, yani wewe ni independent artist, hauhitaji record label, lakini wewe ni artist ambao umeenda moja kwa moja na distributors. Hautaki ya middleman, yani kwamba artist, management ama label and then distributors AMD. Inaweza ikawa na advantage zake na disadvantage. Advantage yake ni kuwa kama una nafasi kama hiyo, yani kwamba unawekeza kwenye muziki mwenyewe, umepush kiasi cha fedha ambacho kitaingia moja kwa moja hapa ni cha kwako. So unaweza ukaingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kuliko yale makato ambayo ungeyapata kwanza kwa distributors kuja kwenye management ama label na kisha kupata kiasi chako cha mwisho. Lakini sasa kutoboa hii kuwa independent artist ndio ni ngumu sana, kwa sababu utawekeza, itabidi una mkwanja mrefu sana, itakupasa uwekeze muda wako, lakini pia itakupasa uhakikishe kila role una play. Yani for instance masuala rekodi, uwekeze fedha kwenye rekodi, kwenye kushuti, uweke fedha kwenye masuala promotion. Unapokuja kuwa na tour inabidi uwekeze fedha, si masuala corporate na costs zingine ambazo zina involve wewe kama msanii, branding na kadhalika, itabidi uwekeze. Then okay, breakthrough, album yako ikiflop na kadhalika, ujue ni risk ambayo unakuwa umeipata, and that's why watu wengi hapo wana data sana. Lakini kwa nini kuna advantage kubwa sana kuwepo kwa record label? Record label ina my expertise, ina connection, ina zile international corporations ambazo ni rahisi kwa wewe kuweza kutoboa moja kwa moja. Mimi nazungumzia upande wa international market, and that's why mpaka leo unaweza kuona watu kama rapper Dax, yeye ambaye ana asili ya Nigeria. Kuna rapper Joyner Lucas. Joyner Lucas huyu ni rapper ambaye aliachana masuala record label tangu mwaka 2018. Ni rapper mkali, lakini angalia sasa, anaachia album, anaachia hits, lakini hazisogei kama vile ambavyo label ingekuwa involved in kama middleman kuweza kumpush zaidi. Hata Dax ambaye mpaka leo hajapata record label kuweza kumpush kimuziki kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. So unaweza ukaiona impact ya kuwepo kwa record label, lakini pia natamani tuone zaidi hiyo impact ya record label za wasanii ambazo zina own wasanii kwa Afrika, kama ambavyo kwa nchini Marekani wameweza kufanikiwa pakubwa sana. Ukitaja majina yote makubwa ya wasanii ambao walikuwa chini ya label, wameanzisha label zao na nao pia wanajitahidi, licha kuwa ni wasanii wachache ambao wameweza kujaribu hivyo na hawajatoboa. You learn, you grow, you change. Lakini ni chain. Muziki ni chain ambayo unamuinvolve msanii, label, distributors, lakini msanii ni mtu wa mwisho kuweza kupata chochote kitu kutokana kuwa yeye ndiye ambaye anatengeneza bidhaa, management inaikagua na kuipush, and then final ni label tena na tena. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho nimekuambia kwenye hizi dakika kadhaa? Is me and mine, Jan Man, Jacob Medek Zedek.